Hivi kwa nini mafungu saba? Mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanya.
Unajua nini baby? Sio si leo nimeenjoy penzi lako.
Kweli baby?
Yeah. Mtoto fundi. Mwenyezi Mungu kakuumba na tunu ya kipekee kabisa. Utamu wako sijui hata nilinganishe na nini. Mpaka nawaza sijui nimechelewa wapi kukusahau. Lakini itoshe kusema asante. Ile milio yako pale kati, kama ndege waliopo kwenye manyasi kujitafutia riziki. Nakupenda sana. Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Sawa brother, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kijana, usije ukaniangusha.
Usijali brother, ondoa hofu kuhusiana na hilo swala.
Hata mimi pia nimeenjoy baby. Tena nimeenjoy tu sana penzi lako. Nakupenda pia. Umeridhika cha kwanza. Alafu nimepata penzi lako ni la pekee sana. Sijawahi kupewa mtu yoyote hapa kijijini. Ila nikuahidi kitu. Endapo nitakimkuta mwanamke yoyote karibu na wewe, nikijua kwamba mko kwenye mahusiano, nitafanya kitu kibaya sana.
Labda nikutoe wasiwasi mpenzi wangu. Hatakuja kutokea mtu yoyote kuingilia kati penzi letu. Siwezi nikakusaliti. Mzinga huu ni wa kwako mama. Chota asali mwenzake. Nakupenda. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mm.
Yego,
Ndio mkuu.
nimewaona kabla hata mjafika. Kijana anataka utajiri, si ndio?
Ndio mkuu.
Amepata utajiri. Kego,
Ndio mkuu.
wewe unajua utajiri wetu unapatikana vipi? Kijana yupo tayari?
Yupo tayari.
Sawa, utaona. Kego,
Ndio mkuu.
shika. Kijana,
Ndio.
wewe unasukulia,
Ndio.
una hicho kisu, shika hicho kisu kwa mikono miwili, nyanyua juu. Choma! Kijana, umekuwa tajiri mkubwa sana, utatikisa dunia nzima kwa utajiri wako.
Ndio mkuu.
Hongera sana kijana. Ndio, ila sasa utajiri wetu na masharti. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Sharti ya kwanza, chochote utakachokikuta nyumbani hautakiwi kulia. Sharti ya pili, Hauruhusiwi kulala na nguo.
Sawa sawa.
Na sharti la tatu, urudi hapa kilingeni baada ya miezi 6. Tumeelewana? Kengo,
Ndio mkuu.
mnaweza kwenda. Ila kijana, zingatia hayo.
Sawa.
Riziki, riziki, oh, riziki, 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 riziki.
Mzee Banga, unakumbuka ile juzi hivi kuna demu fulani hivi alikuwa tunatoka road akakuita hivi, afata kuniambia yule demu alikuitia nini?
Niambie mwanangu. Oh, yule nilisimama naye pembeni pale.
Eh.
Okay, da, sasa mwanangu una kumbukumbu wewe. Yule bana alikuwa hajimaliza.
Anajimaliza?
Eh, yule mtoto anasema ananipenda.
Oya oya, wanangu, hebu bondeni kwanza kidogo.
Ushaanza tena na wewe. Vipi?
Ninapoongea swala la mademu, kuna kitu mnanikumbusha. Msikate hapa na kuchota maji kisimani au sio? Ukuta mademu wawili. Nafika tu pale kisimani, ya maji. Niambia kizungu kaa foleni. Nimekaa utembo kwa mwanangu. Kwa kweli. Nikachukua maji kibabe. Kuna mmoja akaita fyoko fyoko fyoko. Nikamata nikamanua.
Wewe jifanya mwamba wewe utasikia hapo tayari.
Sasa naenda mshikaji kwa mwanangu na maji yangu. Eh.
Sio poa.
Mula kijagula kijana mke gani?
Ah, mama.
Niambie.
Vipi?
Poa. Nakuomba mara moja.
Poa mama.
Haupo sawa?
Naumwa.
Unaumwa nini tena?
Naumwa.
Naumwa? Nini?
Ah, siko sawa.
Haupo sawa?
Wa goli. Baadaye.
Wapo wanaokaba kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kwa nini mafungu saba? Mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda una.
Oh, Dajwale.
Ehe, mambo.
Poa.
Wapi hiyo sasa hivi?
Hapo bondeni.
Oh.
Baby, huyo hapa ni dada yangu, anaitwa Dajwale.
Oh, shemu.
Mambo.
Poa vipi?
Dajwale. Huyo hapa ni shemeji yako, anaitwa Zebanga.
We. Aya, mimi nilikuwa naelekea hapo kati na nashukuru kufahamu.
Ah, shemu.
Aya.
Mama. Mama.
Mama, mimi na habari njema. Mimi mwanao katika harakati zangu hapa na pale, namshukuru Mwenyezi Mungu mama, siku zijazo mimi umaskini basi. Na nadhani hata hilo tatizo lako la maradhi yako lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Yaani nilikuwa sili silali kwa wakati kwa sababu ya tatizo lako. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, nimempata rafiki mwema, rafiki tajiri, amenipa mipango mizuri ya kibiashara na mimi kuwa tajiri mkubwa sana. Na nahisi hata hapa tunakoishi mama nitabadilisha maisha. Yaani mimi tena umaskini basi. Mama, mamake, mama, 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 mama. Mama,
Sharti la kwanza ni ile.
mama.
Sasa umevunja masharti yetu, sasa utatumikia adhabu.
Chumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki, upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa.
Kego, kwa nini mmemuua mama yangu? Kwa nini?
Kijana, punguza mukali. Sisi hatujamuua mama yako.
Ni nyinyi. Haiwezekani kwenda tu kule kurudi mama yangu afe. Na halafu isitoshe zile damu ni za nani? Niambie Kego.
Niachie!
Wewe.
Kijana, ulizani utapata utajiri kiwepesi? Wewe mtoto wa kiume, kaza.
Oh. Sio kwa mamangu. Sio kwa mamangu Kego, ni wangu.
Niachie! Wewe kijana. Wewe ulivyoambiwa utoe kafara, ulisikia ni pilipili wakatakata tu.
Oh. Sasa ngoja nimfuate mkuu wako huko huko. Yeye ndo ataniambia kati ya pilipili au kumtoa mamangu kafara.
Wapo wanaokaa kwa tamaa za mali, wengine wanaoana. Mapenzi kizaizai, huwezi kuenjoy kama pesa hauna. Hivi kweli ni mafungu saba, mbona kwangu yanakaba? Na kuomba Mungu Baba umlinde na wangu mama. Wapo wenye pesa lakini sio kwa neema yako wewe. Nife maskini nionekane mjinga, nife mwenye mali nionekane mjanja. Kuna njia mbili za kufanikiwa, akili kumkichwa, kazi kwako kuchagua. Na ngumu kazi ninazopitia, hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Na ngumu kazi ninazopitia, hadi nashindwa kuitunza familia. Mchumba mama dada wananiangalia, ila na mimi ndo kichwa cha familia. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki, upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Riziki, kuna muda unapata na muda unakosa. Riziki, upatapo kidogo sifanye makosa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa. Jirani kakesha ba, mambo kawaida wengine kushinda njaa.